Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady, mrembo kutoka South Africa, ambapo kwa sasa hivi yuko hapa nchini Tanzania, na jana niweza kukuletea video bwana, jinsi ambavyo aliweza kupokelewa pale airport, maswali tofauti tofauti ambavyo aliweza kuyajibu na akaeleza kila kitu kuhusiana na dukuduku la watu ambalo walikuwa wanataka kufahamu kutoka kwa Zari the Boss Lady. Kwanza kabisa aliweza kueleza kuhusiana na issue nzima ya surgery, kwamba kuna watu ambao walikuwa wanasema kwamba Zari the Boss Lady bwana ni mwili wake umejaa surgery. Moja kati ya hao watu ni mwanadada Mange Kimambi, ambapo alisema Zari the Boss Lady bwana amefanya surgery tofauti tofauti. Ya kwanza kabisa ni surgery ya mguu, lakini vile vile surgery ya tumbo, surgery ya kiuno, surgery ya wowowo, surgery ya lipsi, lakini vile vile surgery ya chuchu na surgery ya mkono. Kuna surgery saba hapo tayari zimeshafika: mguu, tumbo, kiuno, matiti, lipsi, mkono, lakini vile vile na nini, nimesahau tena kitu kingine. Kwa surgery tofauti tofauti ambazo Zari the Boss Lady bwana aliweza kuzifanya kutokana na Mange Kimambi. Lakini vile vile Maimartha Wajesa kaja akasema pia yule mwanadada ambaye anafanya kazi na kina Juma Lokole kwenye kipindi cha ICU aliweza kusema pia kwamba surgery ambazo anazijua za Zari the Boss Lady zipo 11. So hafahamu kwa sasa hivi amefanya surgery ngapi, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2018. Maimartha anasema mwaka 2018 Zari the Boss Lady alikuwa na surgery 11. Kwa hiyo mwaka 2022 sijui atakuwa nazo ngapi. So kila mmoja amekuwa akiongea la kwake, lakini Zari the Boss Lady bwana siku ya jana akaweza kufunguka rasmi na kusema kwamba bwana yeye ana surgery moja tu ambayo kashaifanya. Surgery moja tu ambayo kashaifanya. Na anasema amefanya hivyo kwa sababu hakuna mtu ambaye anataka aonekane vibaya, hakuna mtu ambaye anataka aonekane umri wake umeenda na shape baya nini. Kila mmoja anataka apendeze. Kwa hiyo Zari the Boss Lady akajaribu kuelezea kwamba
Ukisema kwenye kizungu no, ni to enhance yourself to look better. Hakuna mtu mwenye anataka kuonekana vibaya, hakuna mtu mwenye anataka vitambi sijui nini. So sometimes if it's affordable and you can do it just to look good for yourself, I mean, why not?
How many surgery umefanya mpaka sasa hivi?
Moja tu, moja tu, just for my tummy.
Tummy truck wanaita.
Unaona bwana. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza ameweza kufunguka kwamba bwana kitu ambacho Zari the Boss Lady amekifanya, kwa kizungu anasema jaribu Kufanya namna uwezavyo ili kuweza kuwa na muonekano mzuri. Kwa hiyo amesema hakuna mtu ambaye hapendi vitu vitamu, manake kila mwanaume anapenda kuwa na mwanamke mtamu, mwanamke mzuri, mrembo, akipita naye sehemu moja, sehemu fulani, basi watu wote lazima waseme ya huyo jamaa amevuta chuma. Lakini vile vile muonekano, kila mmoja anataka kuwa na muonekano mzuri. Kwa hiyo Zari the Boss Lady akasema nimefanya surgery moja tu ambayo ni ya tumbo. Kwa hiyo maana yake, na kutokana na maelezo ya Mange Kimambi alisema kwamba mtu ukiwa mnene na ukifanya surgery ya tumbo ukanyonya mafuta yale ya tumbo ya kuja kiunoni huku, maana yake wowowo lazima litajiachia. Unaona bwana, ndio kitu ambacho pia hata Zari the Boss Lady pia amekisema kwamba amefanya surgery tu ya kuondoa nyama nyama zile za tumbo. Unaona bwana, moja tu basi. Lakini Zari the Boss Lady, Mange Kimambi alisema amepiga surgery ya tumbo, akapiga surgery ya kiuno, akapiga surgery ya wowowo, akapiga surgery ya mkono, akapiga surgery ya mguu, akapiga surgery ya lips, akapiga surgery ya chuchu. Ni hatari kweli kweli. Unaona bwana. Kwa hiyo Zari the Boss Lady anasema wale wote ambao jamani wanadhani labda amepiga surgery nyingi nyingi, kweli amekataa na kusema amepiga surgery moja tu. Huyu akaja akasema kwamba atafika ahera amechoka huyu dada, kwa sababu kwamba Tammy what, kaja akasema eti tummy tuck, kwa sababu kwamba Trump, kwa sababu kwamba huyu akaja akasema kwamba ambao hamjazaa msiige hii, zaeni kwanza, kwa sababu kwamba unaweza ukaja kushindwa kujifungua vizuri hadi operation.
Akaja akasema kwamba nyie, huyu dada ni muongo jamani, na hilo wowowo kalitoa wapi? Huyu si alikuwa ana viwowowo kama ngumi ya Tifa, kafanya surgery mpaka meno, mdomo. Jamani, kama hujazaa usimsikilize, mwili wake wote kautengeneza, kagoma kuzeeka. Kwa sababu kwamba picha ya kupigia. Akaja akasema pia kwamba oh. Sasa kwamba anasema kwamba huyu inavyoonekana ni kwamba amefanya surgery nyingi sana. Amefanya surgery ya tum, amefanya surgery ya tuck, amefanya surgery ya lips, amefanya surgery ya BBL, amefanya surgery ya arm lift pamoja na breast lift. Tum, tuck, lipo, BBL, arm lift pamoja na breast lift. Sasa huyu hapa manake amesema amefanya surgery ya tumbo, ya wowowo, ya lips, ya BBL, manake ni ile ya kunyonya mafuta ya kiunoni na nini na vitu kama vile. Arm lift manake ni ile surgery ya mikono. Breast lift pamoja ni surgery ya matiti. Kwa hiyo yeye amesema surgery ambazo yeye anaziona kwa Zari Boss Lady ambazo amezifanya ni 1, 2, 3, 4, 5, 6. Anasema Zari kiukweli ni is a surgery dolly 100% for sure. Hata ukimwangalia sura yake unaona kabisa kwamba haifananii na umri alionao. Akaja akasema kwamba akaja akasemaje, unahangaika sana we bibi, Simba alisha move on kwa kitu cha Dubai, hatari. Huyu akaja akasema kwamba mauowowo je, mbona hajasema? Anasema eti amefanya surgery moja tu, muongo huyo. So watu wameng'ang'ania sana hilo kwenye mauowowo, lakini mimi nilimuelewa sana Mange Kimambi kwa sababu alisema kwamba ukiwa mnene ukifanya surgery ya tumbo na kiuno kila kitu kinaenda shwari, kwa sababu zile nyama zinanyonywa ambazo zinaficha lile wowowo lako. Kwa mimi nilimuelewa kabisa, nikasema yeah point, kwa sababu kinyonya kama tumbo kikatoka na kiuno kikatoka, manake wowo litamwagikia, ndio kitu kinakuwa hivyo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.